Kigeregere hapa, nipo na kigeregere. Nataka nisikie kigeregere kwanza.
In short ni kwamba mimi niwaambie, unajua siasa wengi zinalazimisha kuonyesha kwamba Yanga labda tumeumia sana
Akikabidhiwa zawadi na
tulioipata kwa leo. Lakini mimi niwaambie kwamba sisi bado tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri. Swala la kukosa penati ni jambo tu la kawaida katika mchezo. Kuna kitu kinaitwa bahati na kuna kitu kinaitwa uwezo. Yanga uwezo tunao, wachezaji wazuri tunao, ila swala la penati pia wapiga penati wazuri tunao, isipokuwa wenzetu walichotembelea kwa leo ni bahati. Na ndio maana ukifuatilia katika mchezo wa leo, hao wenzetu walikuwa wanalala sana uwanjani, wanapoteza muda makusudi wakidhamiria kwenda kwenye matuta. Mimi niwaambie wao wenye Azam sawa, furaha yenyewe ndio wameipata tu ghafla, lakini wale wenzetu wengine nashangaa shughuli ilikuwa haiwahusu wao, shughuli ni ya Yanga na Azam. Wao unakaa muda wote unamzomea Yanga sijui nini, unamwombea Azam apite. Ina maana mimi walikuwa wananiogopa. Mimi nitaendelea kuwa bora na mimi ndio bingwa mtetezi wa kombe hili. Niwaambie yote kwa yote tu, tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Tukutane ligi kuu.
Shukrani.